Haji Manara amekumbwa na hili ni tukio, sijui niliita hivyo, lakini ni kitu ambacho sidhani kama ni kizuri sana maishani mwake, kwa sababu sauti ambayo inasemekana kuwa ni yake imevujishwa mitandaoni na Mange Kimambi Azino amekuwa na tendency hiyo ya kuvujisha videos zile nyeti pamoja na voice note nyeti kama hizi katika mitandao ya kijamii. So this time around ni zamu ya Haji Manara. Sauti yake, sauti inayodhaniwa kuwa ni yake imevujishwa mitandaoni na Haji Manara. So ni voice note ambazo Haji Manara alikuwa ni kama anawasema watu hivi wakiwemo mabosi zake. Mimi part ambayo nimebahatika kuisikiliza ni ile ambayo anamkaanga kweli kweli ALIKIBA akidai kwamba akimponda kwa kubana pua huku akimsifia Diamond Platnumz. So alikuwa anamponda ALIKIBA kwa kubana kwake pua huku akimsifia Diamond Platnumz, namna ambavyo anafanya mziki wake na namna ambavyo anaimba bila kubana pua, ila ngoma zake zinaenda viral. Kwa hiyo amemkaanga kweli kweli ALIKIBA kwenye hiyo voice note, na sio tu ALIKIBA, naambiwa kwamba na mabosi zake pia akiwemo GSM na watu wengine kadha wa kadha. ALIKIBA ameshindwa kabisa kuvumilia na akaamua, hiyo ni siku ya jana, aliamua kumchana Haji Manara. Aliweka hili ni puto kama unavyoliona, sijui linamaanisha nini hili puto, then na emoji ya twiga. Twiga akimaanisha ni Zailisa Zino anamuitaga twiga, lakini ili puto nahisi maana yake ni kwamba Haji Manara ile kwamba shughuli kwamba hana nahisi ndo anamaanisha hivyo. Azino mara baada ya Zailisa kuachana Haji Manara, alimchana kwamba yeye kwenye upande wa shughuli huko kwenye mambo yenu hayo kidogo haijui. Kwa hiyo nadhani ALIKIBA anamaanisha hivyo. Then akaweka ule wimbo wa Dume Suruali wa kwake Mwana FA akiwa na Vanessa Mdee Money. Dume Suruali, wewe dume suruali kaa mbali nami. Kwa hiyo ALIKIBA alishindwa kabisa kuvumilia mara baada nahisi alizisikiliza hizo voice note akiwa anachanwa kweli kweli, na kiukweli alisuzwa. Alimchana kweli kweli ALIKIBA huku akimsifia Diamond Platnumz. Mara baada ya voice note hizo kuvuja, Haji Manara aliandika ujumbe huu akasema kwamba sikuwahi kuwaza kwamba niliishi na adui nyumbani kwangu. Sikuwahi kufikiria kumbe hata maongezi ya kifamilia yalikuwa yanarekodiwa na baadaye kuwa mtaji wa kodi. Ukiniuliza nini kosa langu ni kutoa talaka ambayo hakuna mwanaume angeacha kuandika. Sorry guys, lakini acha utukufu wa Mungu uje kutoa hukumu sahihi. Kwa maana hii Haji Manara anamaanisha zile voice note ni zake. Bora hata angesema ni AI. Right? Lakini kwa kuandika hivi huenda anamaanisha ni dhahiri shairi kwamba voice note zile ni za kwake. Ningekuwa mimi ningebisha kweli kweli, sio zangu bwana. Sasa Zailisa amemjibu Haji Manara mara baada ya Haji Manara kuandika ujumbe huo kwenye ukurasa wake wa Instagram kisha kuufuta, nadhani amekwisha ufuta. Zailisa akasema, kukaa kimya na kuendelea na maisha yangu bila kukuongelea popote ndo hasa lilikuwa lengo, na ni kawaida yangu nikitoka kwenye maisha ya mtu natoka mazima, lakini naona baba unayazua, unayazua mno. Please, hebu naomba uniache tafadhali. Mimi sio mwanamke wako wa kwanza mpaka umefikia umri huo, una ndoa 6 na mahusiano yasiyokuwa na idadi maalum. Sasa kuachana na wewe isiwe tena nongwa na kunifanya shimo lako la takataka kuja kutupia kila uchafu wako. Unavyosema mimi ndo nimekurekodi na kuuza ili nipate kodi. Allah Akbar, mbona simple tu, technology imekuwa sana nowadays. I'm ready kwa gharama yoyote ile, tufuatilie hizo voice note zimetoka kwa nani. Usitake kunitia ubaya mpya mara hivi mara vile, staki kiukweli. Yaani unavyoiongelea hiyo talaka as if nilikuwa nataka sana hiyo ndoa. Bro, wewe shahidi kutwa ulikuwa unalalamika kuwa na kudai talaka kama wimbo wa taifa.
Na ni kweli kuishi na wewe yahitaji mtu jasiri sana. Kwa hiyo wewe sio mtu jasiri Jailisa, Zailisa kumradhi. Hebu niache basi kama nimeondoka na figo yako kitu gani kwani? Sihusiki na hizo voice note kukurekodi, alafu usichokijua umejiweka kwenye kona mbaya mno. Una maadui wengi sana kutokana na mdomo wako mchafu. Watu walikuwa wananichukia hadi mimi nilipoolewa na wewe. Alhamdulillah nimetoka kwenye chuki za watu ambazo zilikuwa hazina sababu kwangu isipokuwa kwa sababu yako. Jifunze kuishi na watu vizuri, umri ushaenda. We kila mtu kwako ni mbaya, kila mtu agombane tu na wewe, jitafakari. Hebu niache basi ka nilikuwa bize kuhudumia wageni, hata iko kibunge ulichokiunda kwa kunanga watu nilikuwa naingia na kutoka. Leo hii kwenye kikao cha watu zaidi ya 20 uje useme Zainabu, mimi ndo nimekurekodi. Tafadhali bana. Mimi ningetaka kurekodi na kufanya unavyosema wewe, si ungechanganyikiwa? Mbona hayo watu walioyasikia madogo sana na yajua mangapi hivi? Niamue kabisa kuuza habari zako, wewe utakimbia nchi wewe. Mbona pale hujaropoka? Kwa hiyo alikuwa anaropoka zaidi. Zailisa anamaanisha Haji Manara kuna matukio ambayo yameropoka zaidi. Oya, tuseme mimi ndo nilokurekod nalokutuma useme watu ni nani? Tena ulivyo una uoga wala hisani, uchagui ubagui, unasema hadi wanaokupa riziki kamdomo. Case closed. Naomba kila mtu aendelee na maisha yake, tusitafutane, tusifatane fatane. Umezidi bana, na uache kupigia pigia watu wangu simu kutwa kunisilibia, wanakurudisha huku. Umekuta tu watu hawana huo uswahili, ungesutwa kila siku. Kazi na umri bana. Se. Aha. Kweli wapenda nao ndo maadui akitimia. Nimeamini jamani, watu ambao walishawahi kupendana baadaye huja kuwa maadui kama haya ambayo nayaona kwa Zailisa pamoja na Haji Manara. Haji Manara nadhani voice note ambazo nadhani hata yeye mwenyewe au sauti ambayo imevuja, sehemu ambazo akiwasema wale mabosi zake ambao wanampa riziki kidogo, nadhani hata yeye mwenyewe ndo zitakuwa zinamchanganya. Just imagine mtu kama tajiri GSM amekuwa akimlipa hata kipindi ambacho alifungiwa na Yanga. Hapo ni pagumu. Sijui wao wataipokeaje hizi voice note ambazo zimevujishwa na Mange Kimambi, ila ugali wa Haji Manara nadhani hapa umeguswa. Kwa hiyo atakuwa kwenye hali ambayo sidhani kama ni rafiki sana. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.